Mtazamaji, wachezaji, makocha, kadhalika vilabu vilivyofanya vyema katika ligi ya soka ya FKF tawi la Nairobi West walikutana katika hafla ya utoaji wa tuzo iliyofanyika hiyo jana usiku jijini Nairobi baada ya msimu uliokamilika. Katika ligi ya wanawake ya kaunti, Thundercats walitawala msimu huo na kutawazwa mabingwa. Tizama.
Alitoa ubingwa wa ligi ya wanawake ya kaunti na kupokea shilingi 50,000. Kocha wa Thundercats Martha Mumbua alituzwa tuzo ya kocha bora baada ya kuiongoza timu hiyo kwa mbinu bora.
Siku expect this leo na imekuja kama shock, lakini pia si shock because kwa hii journey ya football sijaanza sahi.
Grace Wambui alitoa tuzo ya mchezaji bora wa msimu MVP kutokana na ubunifu na juhudi zake uwanjani.
I wouldn't say that I was satisfied, but of course it was an improvement from the subsequent from the prior seasons. Of course, there's still so much to learn, so much to improve on, but I think we are on the right trajectory, we are on the right path.
Katika tuzo za mfungaji mabao mengi, Catherine Njeri wa Azidi alipokea tuzo baada ya kushamiri. Katika ligi ya wanaume, Baltimore FC walitawaza mabingwa na kupokea zawadi ya shilingi 75,000. Kocha wa Baltimore FC Samuel Aremo alituzwa kocha bora.
Kitu kwetu ni consistency ya vijana kutrain. Training yetu at this time tulikuwa more sana on training na vijana walikuwa wanajituma sana.
Mimi huambia one thing yenye kocha ametoka kusema hapa, amekuja alituambia kwa ile life si wote tutakuja ku make it professionally. So what are you going to do out of the pitch? Utakuwa nani kwa hii society kama uko grau?
Frederick Mwoki, Dira ya Magwiji.